Before buying land, you need to watch these 5 common mistakes that land buyers do when buying land. The most common mistake is engaging the wrong experts. So once you engage the wrong land dealers, you'll always use a wrong turn. So mistake number 1, by the fact that ancestral land, watu wameishi miaka na mikaka, does not mean that iko na legality ya kununua. Kwa sababu ile shamba inaweza kuwa iko ya babu wa babu na hawajaifanya succession na hawana title deed. So by the fact that wao wameishi ile shamba na ni ancestral, si kumaanisha shamba ni yao. So that's a common mistake that I see investors making. So mistake number 2 is using the wrong experts. Wakati unanunua shamba, you clearly need a surveyor. Surveyor anasaidianga vitu tatu. One thing ni location ya shamba. Usiende site visit by the fact that umeonyeshwa shamba, umeamua that utainunua, that unaenda kuinspect the land. Hauwezi weza inspect the land. You need your surveyor to buy a register index map, a survey plan, and confirm that all access road dimensions zao ziko salama. A confirm neighborhood parcel 5 huku ziko salama, pia confirm 5 kando ziko salama, alafu a confirm acreage yako iko salama, kwa sababu shamba yako inaweza kuwa ni ndogo kushinda venye title deed inasema, ama ni kubwa kushinda title deed venye inasema, kumbe ni shamba ya 5 ile pande imeibiwa, ama ni barabara ni 12 meter road access, alafu kwako umeke barabara yenye iko kwa ground ni 9 meters road. So hizo mambo ya right expert kuconfirm location, kuconfirm dimension zenye ziko kwa acreage, kwa map na kwa ground, you need a surveyor. Another common mistake that I see people is especially kwa kampuni za mashamba, step number 3 ni wakati failing to hire the right expert. Unakuta kampuni za shamba wao ni they are a private, they are a profit making entity. Na sasa wao wakimake nini, wametumia pesa mingi sana kwa sponsored ads na kumarket. Sasa wakifika kutumia the right expert hawataki, pesa zao maybe zimewaishia. Unakuta wanataka wagawiwe plot moja, plot moja wanagawiwa, wanataka kulipa surveyor thao moja, 1000 surveyor afanye hiyo kazi yote. Obvious, a registered surveyor by Institute Survey of Kenya ataka haezi, hiyo si bei yake. What they will do, they'll engage a quack. Sasa akiengage quack, quack fundi atakuja na tape measure, ataweka 50 by 100, 40 by 80, 40 by 80, and that is why baadaye venye nilisema kwa ground ukikuja ukikuta beacons, si kumaanisha ile shamba imegawa. Beacons si it's not a clear indication until you get your surveyor. I confirm with the register index map that their beacons are in situ. That's the only time that you have authority to go ahead and buy the parcel of land. So another thing that I clearly know is ignoring the land subdivision laws. Unakuta mtu anagawa shamba na hana consent ya Land Control Board. Unakuta mtu shamba ni ya succession, ni ya deceased, ni ancestral lands, hawajaienda kotini, hawana certificate of confirmation of grant, yet wanagawa shamba na sasa wewe wanakuuzia. So clearly kama shamba haina title deed na huja engage your surveyor, it ni ngumu ngumu sana kuinunua. Again, another common mistake I see is ghost beacons ama fake GPS data. Fake beacons inamaanisha shamba kwa ground beacons ziko, lakini tukikuja kwa map, map haiko amended na pia hakuna mutation form. Sasa nashangaa ile shamba iligawa aje? Hakuna mutation form, hakuna survey plan. So inamaanisha waliita kwa kwao, quack akaeka beacons, wakuweka beacons wakamwambia awapatie surveyors sketch plan. Kuambia awapatie surveyor sketch plan, quack hakuweza kufanya hiyo maneno, akachomoka. Wewe umeona tu kwa ground juu umeconfirm beacons hata zilikorogwa jana, unaanza kuwekelea pesa zako. That is why we always have cases with the DCI. Eka moja iligawa 40 by 80 14 ama 12 of them. Alafu baadaye wakati title deed zinatokea unasikia imegawa into 16 portions. Kwa nini? Kwa sababu hiyo tamaa ya kuhamisha beacons, kwa sababu huku confirm beacons zako with your surveyor that ziko halali. Another thing I see is colluding with corrupt officials.
In the registry we have a challenge ya records. Na records kuna kitu inaitwa double allocation, but hiyo siku hizi imesolviwa na kitu inaitwa Ardhi Sasa. Ardhi Sasa is a digital platform ya kurecord all transactions za lands, kama venye tu M-Pesa statement you record. M-Pesa statement size nikataka transaction nili transact 2016 nitapata. So all the transactions za mashamba tutakuwa tunajua shamba ilikuwa ya nani, imehamishiwa nani, imeenda nani, you get me? So that is the system ya Ardhi Sasa. Another thing ni kununua shamba ambayo hujafanya land search, iko na inhibitions ama iko na so many cases za koti. Kununua shamba ikiwa na kesi kotini, hiyo hujanunua shamba, umenunua stress. Another thing, unaweza nunua shamba ambazo ziko na financial obligations. So shamba kununua iko na financial obligation, yes, utaonyeshwa title deed, lakini ile title deed already rights zote the right to secure ownership of that parcel imesecure na bank kwa sababu mwenyewe alichukua loan na akadefault. So otherwise, my name is Njogu, a land surveyor, courtesy of Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. For us, we don't just place beacons, we bring clarity to ownership. We do not just demarcate boundaries. Us, we unlock potential. Otherwise, for us, we don't just collect data. We ensure that the data we collect secures your future by the fact that the data we pick goes to the Ministry of Lands, and Ministry of Lands have a certainty that you can secure your right of ownership to secure a tenure system ya ile shamba yako. Call and consult none other than Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. Thank you.